Je, unataka kujua ni jinsi gani mimi mom nakwepa kupata flashback on my photos? Usiondoke, kaa hapo hapo kwenye yako ka channel kangu.
So come and let's talk. Baby, baby, come and let's talk. Baby, baby, come and let's talk. Baby, baby, so come and let's talk. You know, easy when you come home. Late nights every time. Being around.
Hello, assalamu alaikum, karibuni tena kwenye hii channel. Kama ni wale wale, kama ni mgeni, karibu kwenye hii channel. Mimi ni Mariam, mom Zanzibarian Doll. So, jinsi ya kukwepa kupata flashback photos, ninachokifanya mimi kama mom na nilichokichunguza mimi ni kwamba moja, tunapaka foundation ambayo ni sio rangi zetu, alafu zinatuchonga kwenye uso, kwenye forehead, hapo kwenye komo, yani mwisho wa nywele na mwisho wa komo na mwanzo wa nywele. Hivyo. So, na hapo nimetumia foundation ambayo ni way too light kuwaonesha you guys makosa ambayo tunafanya. Alafu pili pia nimetumia concealer ambayo pia ni way too light for me, ambayo ni kama rangi 3-4 hiyo. Then katika kublend pia tunakuwa tunakosea pia, blending inasababisha pia flashback photos I think. Yani picha zinakaa vibaya kwa sababu hatu blend vizuri ikajulikana. Yani kublend raha yake ni isionekane hizo rangi mbili zinaishia wapi, concealer inaishia wapi, foundation inaishia wapi. Alafu tatu, hapo nimetumia setting powder ambayo ina way too light for me, alafu ina a lot of silica. Kwa hiyo ukitaka kupunguza flashback photos, angalia picha zako, I mean powder zako zisiwe na ingredient ya silica nyingi au isiwe na ingredient kabisa ya silica. Alafu nimeiset for like 10 minutes. The thing you shouldn't do ni kuacha powder yako iset. So mi hapo nimeacha iset, alafu sio rangi yangu, alafu nime brush off na brush, and then nimetumia powder ambayo kuset uso wangu ambao pia sio rangi yangu. So hapo ndo kama unavyoona forehead line imejichora, na tutafanya flash test kuona wenyewe jinsi gani. Najua on camera it might seem kama it's okay, but believe me, picha hizo hapo oneni wenyewe. That's what happens. So ndo hivyo, a lot of flashback, komo limejichora nakaa vibaya, but on this second time sasa hivi naonesha jinsi ninavyopaka foundation yangu na kila kitu. Kama foundation ni tabu kupata rangi yako, try to mix your foundations. So mimi na mix foundation mpaka nipate rangi ambayo ile halisi ya ngozi yangu. Nimemix hizo tatu, then nimepaka all over my face na nimetumia beauty blender vizuri kui blend vizuri kwenye uso wangu, alafu mpaka kwenye hairline, na nahakikisha pia inagusa kwenye hairline kidogo ili kuondoa ile demarcation ya harsh line, ile forehead kuchongeka. Alafu nimetumia concealer rangi kama tatu, mbili tatu lighter than me. Alafu tatu nitai blend vizuri seamlessly, niondoe ile mistari ya harsh lines between concealer na foundation. Then nitaiset na powder ambayo sio light sana kuliko mimi. Yani najaribu kuenda na rangi ambazo zinaendana na mimi, ambazo haziko light sana, na pia sito bake kwa sababu kuna difference ya baking and setting. So nita just set kama dakika moja and then I'll just brush it off. Baada ya kuibrush off powder zangu vizuri, natumia hiyo face powder ya MAC NC50 kama sijakosea, kuset the rest of my face, sehemu zile nyingine ambazo nilikuwa nimepaka foundation. Hapo nilikuwa nimeset sehemu ambayo nimepaka concealer. Then nitatumia rangi hiyo hapo ambayo iko dark kidogo kujipa, sio contour lakini kama ku create shadows ili kuondoa mistari ya kuchongeka ya poda kama imechongeka. And then I'm just gonna set it. Alafu tunapiga picha, flash test, there it is, kaboom, kapow, on spot. Hivyo yani, mimi ndo navyosema hivyo yani. And those are the pictures. So that is what I do kukwepa Flashback kwenye picha zangu. I hope you guys mtajaribu, na kwa wale wote ambao mlikuwa mkiniambia how do I take my photos, how unafanya nini, this is what I do kukwepa flashback. Hii ni what I do every day. Yani kama nataka nipige picha vizuri, na hapo hizo picha sijazi edit, sijazi touch up, sijazifanya kitu, hazijapita kwenye Photoshop yoyote, ni from my phone to editing to YouTube. So if you like this video, give it a huge huge dole gumba. Usisahau kushare kama umeona itakuwa meaningful kwa watu wengine unaowajua. Subscribe kama huja subscribe, and stay tuned for my next video. Natoa randomly any day, weekly ninavyojisikia. Mahala.